Yako?
Mm.
Ananiuliza mimi
Wewe ukamjibu
nikamuuliza, why you ask me this is my car? Did you have any car here? Mimi sasa namuuliza, wewe unayo gari yoyote hapa? Anambia, no my bro man, this parking belong to me my bro man. Anybody that's parking here my bro must give me kroon. Anasema kila atakayekuwa na parking hapa ni lazima anipe mimi hela kroon, pesa.
yaani kwamba hela Kruni ni pesa. Aha.
Must me give me the kroon my bro. Nikamwambia, this is not my car, but this is my bossing car.
Mm.
Oh, it's your bossing car. Nikamwambia, yeah. Hold the door closed. Nikamwambia, yes. Nikaenda nikashika ile milango, nikakuta yote imefungwa, nikasema hapo imefungwa. Lakini sasa akili yangu mimi kila ninapomwangalia yule jamaa naona huyu hana imani ya kuwa mlinzi hapa, yani huyu ni mwizi, kapata tu chance ya kujifanya yeye anapaki gari, anapewa randi 1, randi 2, ngapi anapewa, lakini akili yake yote ipo umu mote ana matatu
Mm. Mwizi. Mm. Ya kutaka kuja kuiba kwenye wizi, maana mpaka kuuliza milango imefungwa,
Mimi pale akili inaniambia huyu mwizi huyu, umu mote ana matatu, manisefu ana machozi, sijui anadondoka umu nini, yani unajua walivyo ndugu zetu karangi kama hiyo yako sasa, alafu mtu mkachora matone tone ya machozi.
machozi. Mm.
Akifunga macho hivi huku tena kachora macho anaangalia, yani akilala hivi utamwona kama angalii
Na naangalia.
walipokuwa na akili mbovu da.
Mm.
Nikamwangalia nikamwambia, this is my boss car. Ah, who's your boss my bro? Naambia Namso. Oh, Namso. The upstairs shop. Nikamwambia yeah. Akaniambia deadlock my bro, kwamba poa.
Poa.
Mimi nikaona maswali yanakuja mengi, mimi huyo nikapanda ngazi nikaenda zangu juu juu mpaka dukani.
Juu.
Mr. Lee anauliza, Abdul, mbona umechelewa kuja kwenda chini, ulikuwa umekaa sana chini huko? Nikamwambia Mr. Lee, just I was looking for environment of people.
Mm.
Yeah. Those down I see many people around this side, that side, so I must look after them to know.
Mm.
Anambia Abdul, okay, Abdul, don't worry about this. Nikaenda zangu dukani, nikachukua kiti changu nikaweka mlango, na kia kiwepo ndani kule, mimi nachukua kiti naweka mlangoni pale, kila anayepita mimi naangalia mifuko ile.
Na mlangoni unamwona. Mm.
Au ukija na mfuko wako, mimi nachukua mfuko na utundika kwenye huki pale juu, kuna sehemu za kutundika mifuko, utakiwi kuingia dukani kule na mifuko.
Mm. Mifuko. Mifuko
Sasa nikiona tu mfuko mkubwa na uchukua na utundika pale. Angalia mwingine, mfuko mkubwa na uchukua na utundika, nakupa na namba. Unapotundika ule mfuko unatoa namba pale nikichukua mfuko nikiutundika pale namba 210, nachukua na namba pale nakupa namba 210.
mnampa.
Na maana ukija mfuko wako ule pale. Basi tukakaa pale mpaka saa 7.
Mm.
Sasa kumbe ile siku yule Mr. Lee pale alikuja kuchukua nini?
Mm.
Maokoto yake ya wiki.
Mm.
Ijumaa iliyopita alikuwa hajawahi kuja kuchukua. Sasa ile ilikuwa Jumatano.
Kuchukua. Mm.
Ndio akasema, akaona bwana, hii isifike Ijumaa nyingine. Yaani na maana ikifika Ijumaa nyingine itakuwa ni wiki mbili.
Ya pili ya.
Sasa ile Jumatano ile.
Mm.
Mara namsikia ananiita Abdul, nikaenda. What you say my uncle? Take the box in the store. Nikaenda nikachukua box kule store kule nikamletea.
Mm.
Nasikia avuta mashine, katoa ile drawer ya mashine ile.
Mm.
Namkuta anahesabu hela, kahesabu, anaweka kwenye ile box, kahesabu mashine ya kwanza hela yote akaweka mule.
Mm. Mm.
Anaita Abdul, kama kasogea pale, close the box my brother.
Mm.
Nikalikunja ile box tena, nikalifunga kamba vizuri, ile box moja nikalifunga vizuri ile box ile, nikamwekea pale.
Tena. Mm. Mm.
Anambia take another machine there.
Mm. Mm.
Kamwangalia Mr. Lee, mbona unanifanya ninachoka sana?
Mm.
Even the time I asked him, Mr. Lee, why you make me too tired, my brother? Anambia, no, Abdul, you are the responsibility. Yani hii ni majukumu yako we.
Ya kwa wewe.
Anaambia mimi eh. Nikaenda nikachukua mashine kweli, nikamwambia ile cashier bonyeza, akabonyesha ikatoka ile drawer ile.
Mm.
Nikatoa ile drawer yote nikamletea mwenyewe.
Kenda mashine nyingine ya tatu, akabonyeza ule, nikatoa draw yote nikamletea zote draw tatu zile.
Mm. Mm.
Kweli akahesabu hesabu, kaweka kwenye boksi lake zote, kaweka kwenye boksi lake. Anambia, "Abdul, take another box." Nikachukua box, nikakunja, nikafunga ile hela. Nikikunja yale manisefu na ikanyaga kanyaga ile boksi linakuwa
Sinya sinya hivi.
limesinyaa sinyaa lote lile, nafunga.
Mm.
Badala ya kufunga zote zile, anambia, "Abdul, now you can take it on the car."
Mm.
Kaambia, "Mr. Lee, this I don't take now, man. I don't take it now. You must, if you want me to take it now, you must be in the side the car.
Mm.
So me, I can take it there. If I put it there in the car and someone breaking the car, stealing it, how is going to be?" Anambia, "Abdul, you are clever. What do you think about that?" Nikamwambia, "Mr. Lee, I try to tell you the truth, brother.
Mm.
Kwa sababu kitu hichi Maalim Seif kinaweza kikafanyika, alafu yeye akaona kama mimi nimehusika, Maalim Seif.
Maalim Seif. Mm.
Si unajua bwana.
Mm.
Akaona kama nimehusika, si unajua hela ilivyo Maalim Seif.
Hela.
Ndo nikamwambia, bwana, mimi siwezi kuichukua hapa kuiweka ndani ya gari mpaka wewe uwe ndani ya gari ndo nitaichukua hii nitaileta kwenye gari.
Mm.
Anambia, "Abdul, okay, let me finish it. Take." Nikachukua madro yote yale nikarudisha kule Maalim Seif.
Mm. Mm.
Narudi huku anambia sasa, "So Abdul, now I'm going to the car." Nikamwambia, "Okay, you can go." Nikatoka pale nikaenda zangu chooni. Chooni akili Maalim Seif music ni nikiwa ile akili yangu akili yangu alafu ikishakuja vile na ugumu fulani hivi.
Unahisi yani kama una machale hivi.
Unajua kuna kitu tu kinaingia kizito, alafu ile akili inakuwa kama nzito hivi, unajua lazima niwashe sigara kwanza
Kwa rosto. Eh. Mm. Mm. Iwe nyepesi akili.
ninapovuta ile sigara kidogo, yani ndo napata ufafanuzi pale, yani nakuwa vile vitu nimevilainisha
Au akili imeganda inakuwa hiyo.
uzito. Nikaingia chooni nikawasha Peter Stuyvesant ile nikavuta, akili ikachangamka.
Eh.
Na kunarudi pale kwenye meza yake hayupo, kisha kwenda kwenye gari.
Eh. Kwenye gari.
Basi nilichukua yale maboksi yote matatu, ile moja nikalibana hapa, jingine nikashika huku, jingine nikashika huku.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye ngazi nikateremka mpaka step ya kwanza, nikageuka nikateremka nyingine mpaka chini, nafika chini, yule mshikaji anayepaki magari yule, yani alivyoona yale maboksi nimeshika huku na huku nimeshika maboksi nimeyakunja, basi aliniangalia kule ninakotoka mpaka nakuja kwenye gari, ananiangalia yani, kwa sababu gari iko hapo, yeye yuko kwa huko.
Chini. Ah. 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 Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi natokea basi alianza kuniangalia kule mpaka nakuja mpaka naja pale kwenye gari.
Mm. Kule. Mm. Mm. Mm.
Mistari anabonyeza kule, nafungua mlango naingiza yale maboksi, yule mjomba kabaki ananishangaa.
Nashangaa.
Yani kama vile akili imemcheza kwamba hii hela yeye, ananiangalia mimi mtu mweusi ukabeba hela zote zile.
Ni pesa. Vipi?
Huyu ana ndugu gani na hawa Wahindi hawa? Tunaomba nikaingiza zile hela kama kawaida yangu chini ya kiti, chini ya kiti, ile nyingine nafunua kiti, chini ya kiti nikafunga. Mr. Lee anataka kuondoka tu, nikamwambia, "Mr. Lee, give him this guy who parked the car." Anambia, "Abdul, I remember it." Akatoa randi 5 akampa yule mjomba. Basi yule mjomba anapewa ile randi 5 na yule na Mr. Lee, lakini yeye bado ananitolea macho mimi tu.
Asa mtu mweusi vipi huyu jamaa?
Jamaa vipi huyu? Kajipendekeza vipi na hao Wahindi au hao Wahindi wanamchukulia vipi huyu?
Okay.
Unapo mpaka naingia ndani ya gari.
Mm.
Maalim Seif yule jamaa gari imegeuka, au sio eh?
Mm. Mm.
Kaitoa, yani nikimwangalia hivi namuona bado ananitolea mimi macho tu nyuma.
Mm.
Basi pale pale nilimwambia, "Okay my bro, we'll see you tomorrow." Basi hakuweza hata kuinua mkono kunambia tomorrow.
Tomorrow.
Yani kabaki kashangaa.
Mm.
Lakini vile nilivyomcheki tu nikajua huyu 26 huyu.
Mm. Pesa pesa lala.
Money lover, yani mpenda hela yani.
Chei sana sana.
Yani vile nilivyomwangalia tu nikajua huyu money lover. Yani kakaa katika hii mazingira haya ya kupaki gari ajue nini kinachoendelea. Ushaelewa Maalim Seif?
Mchora ramani.
Yani kakaa pale ni mchora ramani maeneo yale.
Yani si yani wewe usije ukaja tukaona huyu anapaki magari tunampa randi 2, yani yeye kakaa pale kwa uchora ramani.
Eh.
Na si ajabu zikiwa nyingi manisefu pale pale na kuitia watu.
Mm.
Mbona njoni? Na watu kweli wakija wamekuja fulimasinonda manisefu, wanakutoa roho na hela wanachukua.
Mm.
Yani Israeli alibaki kashangaa mpaka ile gari inaondoka anashangaa.
Anashangaa.
Basi tukaenda tukaingia highway, ndo tunakuja zetu Rylands.
Mm. Mm.
Nikamuuliza, "Mr. Lee, did you see that car parking there?" Anaambia, "Abdul, leave them, man.
Mm.
They scale them.
Mm.
Scale them, my bro, man. They are thief, Abdul there."
Mm.
Anaambia wale maskelem wale wezi. Wewe utamwona anapaki magari lakini yule mwizi. Yule anaweza akakuletea matatizo yote akijua wewe una hela nyingi. Naambia ni yale yale nafikiri.
Ulifikiria
Yale yale Mwalimu Sefu yani da. Nasema bwana, yani mimi nimejaribu kumchokoa tu Mr. Lee kumsikili, kumbe na yeye pia akili yake iko mule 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 mpaka zetu Rylands home.
kumsikiliza mule mule, zinatembea mle mle akili. Mm.
Teremka ndani, mwenyewe anaingia ndani, mimi nikamtolea maboksi yake yale, nikamkabidhi maboksi yake, nikaingia zangu ndani kulala kupumzika. Ingia ndani kupumzika, katika saa mbili mbili tu nasikia ananiita, "Abdul, Abdul."
Mm.
Nikaamka, namuuliza, "What you say, Mr. Lee?" Ananiambia, "Now, now, let's go Pelgon Park." Nikamwambia, "What is happening in Pelgon Park?" "They steal in my house." Yani wameiba ndani ya nyumba ya, kwa sababu ana nyumba mbili kule Pelgon Park na hapa Rylands.
Mbaya. Mm. Mm.
Sasa akiondoka hapa Rylands anakaa kule Pelgon Park, akiondoka kule anakuja Rylands, na akiondoka katika ile nyumba anaondoka na familia yake, kila kitu, yani ile nyumba inabakia imefungwa.
Mm. Mm. Mm.
Anaambia wameiba kule Pelgon Park. Nikamwambia wameiba nini? Anaambia, "I don't know. Security officer, they called me with the phone, in the phone." Basi tukaingia kwenye gari ile saa 2 mpaka kule Pelgon Park.
Mm.
Kweli security anamwambia toa funguo, akatoa funguo, tukafungua ndani ya ile nyumba ya, tukaangalia kuangalia mle ndani nini, hamna walichoiba. Umeona bwana yani wale waliingia uani au sio bwana, kuingia uani kutaka kugusa kile kipete, alamu ikalia wa, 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 wa.
Mm. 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 Ikajibu.
Wale wakabeba mountain bike wakairusha nyuma ya ukuta, wakadondoka ukuta wakaenda zao.
Mm. Mm.
Kufika kule fungua ndani, wale security mulika matochi, tunaambia hamna kilichoibiwa Mr. Lee.
Mm.
Atoka uani anasema they stealing bicycle. Kweli naangalia baskeli haipo. Naambia Mr. Lee, that is the gift, man.
Eh.
Abdul, don't talk up, man.
Gift.
What I must give the gift? I can give the poor man. You say gift for them, they steal on me. You say the gift. Nikabidi ninyamaze kimya, naona hapa naanzisha mziki mwingi.
Unajua ushamchokoza, naambia kwamba hiyo ni gift yao tena, zawadi yao tena hiyo.
Hiyo zawadi hiyo anaambia what is the gift, Abdul? Muni kakprat hapo hapo kabadilika. Ujue mara nyingi sana mkiongea na Mr. Lee anapenda kuongea Kiingereza, aongee Kiafrikaans, lakini anajua.
Mm. Mm. Anajua. Mm.
Sasa nilipomwambia hiyo lift, hiyo gift, anaambia Abdul muni kakprat man, yani usiongee mavi.
Mm.
Kak Kiafrikaans ni mavi, prat kuongee
Mm. Mm. Kuongea. Mm. Usongee pumba yani.
usiongee pumba, lakini kwao mavi, anamwambia usiongee mavi mavi.
Eh, mavi yani. Mm.
Nikaona kweli Mr. Lee. Namuuliza Mr. Lee, so what the problem? They said nothing still. I'm let it go home. Kaingia tena ndani ya gari, narudi wapi?
Mm. Home.
Nyumbani. Sasa yeye kitu kimoja kila siku analazimisha mimi nikae kiti cha mbele na yeye, lakini mimi sitaki kukaa kiti cha mbele.
Cha mbele. Mm. Mm.
Hata sasa siku hiyo tunarudi huko, anaambia Abdul, why you don't want to sit the front seat with me?
Mm.
Naambia Mr. Lee, if I sit front with you, I'm not feel comfortable. May I want to sit back on you so that
Sasa mbona juzi imeenda Kariakoo, mbona ulikaa mbele?
sunalazimisha manisefu. Yaani unalazimisha, unaona kama vile nitakapokaa nyuma itakuwa kama najitenga na wewe.
Eh?
Umeona bwana, anaambia sasa Yaani wewe unapokaa nyuma ndo unajisikia uko vizuri kuliko kukaa mbele na mimi. Naambia hicho ndo vizuri. Alafu jengine ninapokaa nyuma naona vizuri mbele kule unakoendesha. Anaambia okay Abdul, my brothers, I don't know what I'm going to say.